Katika Zone News siku ya leo na kupeleka mpaka nchi ya kidemokrasia ya Kongo ambako kuna stori iliyoteka vichwa vya habari baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 kutangaza kufunga ndoa na kikongwe wa miaka 85. Stori ipo hivi. Kijana wa Kikongo aliyejitambulisha kwa jina moja la Muhima ametangaza kuwa hivi karibuni atamuoa mpenzi wake anayejulikana kwa jina moja la Bi Tereza bila kujali tofauti ya umri wao. Siwezi kumchagua mwingine zaidi yake, ingawa yeye ni kikongwe na kwa uhalisia anaweza kuwa bibi yangu. Bado nampenda hivyo hivyo, alinukuliwa Muhima akiongea na mtandao wa Afrimax English. Muhima aliongeza kuwa huyu ni chaguo langu, ni furaha yangu, kama wengine walivyo na furaha zao na machaguo yao. Kabla ya kuwafurahisha wengine, kwanza jifurahishe wewe mwenyewe bila kufikiria kwamba watanionaje. Akisimulia jinsi walivyokutana, Muhima amesema kwamba yeye na rafiki zake kuna siku walikwenda kuwinda kijijini, ndipo walipokuta nyumba iliyokuwa inamilikiwa na Bi Tereza. Baada ya miezi kadhaa kupita baada ya tukio hilo, ndipo alipoanza kujihisi yupo katika penzi zito na bibi huyo. Siku ya kwanza walipokutana, Bi Tereza alifanya ule utani wa bibi na mjukuu kwa kumuita Muhima mme wangu, kitu ambacho kilionekana ni kawaida tu, lakini kadri siku zilivyosonga ukaribu wao ulizidi kukua, ambapo Muhima amekumbuka moja ya tukio kwamba mfano siku alikuwa akikosa nauli, Bi Tereza alikuwa anamlipia. Hapa kuna jambo la kujifunza kwa wale wadada wa kusema nitumie nauli. Matendo kadhaa ya wema wa Bi Tereza yaliufungua moyo wa Muhima na kujikuta katika huba zito la Bi Tereza, na safari yao ya mapenzi ikaanzia hapo. Bi Tereza mwenye umri wa miaka 85, watoto 8 na wajukuu 20 amesema kuwa anaisubiri kwa hamu ndoa yao na boyfriend wake huyo wa zamani na ana hamu ya kuvaa shera jeupe siku ya harusi yao. Bi Tereza amesema, nina watoto 8 na wajukuu 20 na ukinilinganisha umri wa boyfriend wangu, yeye yupo sawa na umri wa mjukuu wangu wa 5. Ananipenda nami nampenda pia. Nipo tayari kuvaa shela la harusi na pete ya ndoa kidoleni. Kwa ajili ya maandalizi ya harusi yao, Muhima ameambiwa kuwa na wajukuu wa Bi Tereza atoe ng'ombe 12 kama mahari ya kumuoa Bi Tereza na ameridhia kutoa mahari hiyo. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tuandikie hapo chini kwenye comment section nami nitapita nayo katika video inayofuata. Kama ni mara ya kwanza umetembelea chaneli yetu, jitahidi leo usubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila makala tunayoweka.